Jambo na karibu katika makala ya michezo ya Mshikemshike Viwanjani. Jina langu ni Omary Katanga. Hii leo ikiwa ni Oktoba 31, zimebaki siku 61 kukamilisha mwaka huu wa 2019. Na tuanze na taarifa kuhusiana na wawakilishi wa Tanzania kunako mashindano ya vilabu barani Afrika, ambako timu ya Yanga imeondoka jioni ya leo kuelekea nchini Misri kucheza mchezo wa mkondo wa pili wa hatua ya mtoano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, mchezo ambao watacheza Novemba 3 dhidi ya Pyramids. Masudi Lihenya na taarifa zaidi.
Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, kikosi cha Yanga kikiwasili hapa tayari kwa safari ya kuelekea nchini Misri kwa ajili ya mchezo wa pili wa mtoano wa kombe la shirikisho barani Afrika CAF dhidi ya Piramidi, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni Novemba 3 mwaka huu. Tumezungumza na kocha mkuu wa kikosi hiki Mwinyi Zahera, ambapo amesema mchezo huo wa marudiano ni mchezo muhimu sana kwao, wanaenda kupambana ili waweze kupata matokeo, waweze kupindua meza ya kibabe katika mchezo huo. Na kikubwa ambacho wanazingatia kwenye mchezo huo ni kuambia wachezaji wake wawe na concentration mwanzo mpaka mwisho wa mchezo ili waweze kupata matokeo chanya.
Misri kufatana na ile iliyotokea mechi ya kwanza na ya pili, kufatana na wachezaji. Donc wachezaji wenyewe wanakuja ni karibu wale wale walikuwa kwa mechi ya nani ya Misri, isipokuwa Kevin Yondani, mais Lamine Moro anamkomboa Kevin. Donc hakuna concentration, ni ile inasema kama mechi, kama unacheza mechi ya Champions League, unacheza mechi ya Confederation, mamechi kubwa, unajua kama unacheza mbele ya wachezaji wakubwa vile vile, concentration inapaswa kuwa tokea mwanzo mpaka mwisho, dakika moja ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Walituadhibu goli ya pili kwa kukosa nani? Concentration. Ile ni ya kwanza, na ya pili inafaa tucheze namna tunafanya mazoezi.
Aidha, tumezungumza na mchezaji Juma Abdul, kwa upande wake amesema mchezo wa siku ya Jumapili ni mgumu kwao, ila kama wenyewe waliweza kupata matokeo katika uwanja wa nyumbani ambao ulikuwa ni uwanja wa CCM Kirumba, na wenyewe wanaenda kupata matokeo kwenye uwanja wa ugenini.
Walikuja hapa nyumbani wameweza kuondoka na pointi tatu muhimu. Kwa hiyo sisi kama Yanga tumejiandaa kuweza kuhakikisha kwamba kule tuna sisi tunaenda kufanya vizuri, kwa sababu kama wao waliweza kutufunga hapa nyumbani, basi na hata na sisi kama kwa mfano tutafuata yale maelekezo ya mwalimu vizuri na tutapambana, kila mmoja akajitolea vile ipasavyo, na sisi tunaweza tukaibuka na pointi tatu.
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea leo kwa michezo miwili kuchezwa jijini Mwanza, ambapo kwenye dimba la Nyamagana wenyeji Alliance FC imelazimishwa suluhu na timu ya kizazi kipya Mbeya City kwenye mchezo uliokuwa na ushindani mkubwa. Mchezo huo ambao timu zote zilionyesha nia dhamira ya kupata ushindi ulikuwa na purukushani za hapa na pale uwanjani, hali iliyopelekea wachezaji wawili wa Alliance kupata kadi nyekundu, ambapo ni Israel Patrick na mlinda mlango John Mwanda. Baada ya mlinda mlango Alliance kutolewa kwa kadi nyekundu, beki wa kushoto wa Alliance Siraji Juma ilimlazimu kubadili jezi na kuchukua nafasi ya mlinda mlango John Mwanda. Mara baada ya mchezo kumalizika, makocha wa timu zote mbili wamezungumza na hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Ni kweli game, najua game ngumu siku zote, na tulikuwa tumetarajia kabisa kwamba game hii kupata pointi mbili, lakini 45 za kwanza Mbeya City waliweza kuzimiliki mechi ilikuwa sare. 45 za pili tumefanya makosa ya kijinga kiukweli kwa wachezaji kupata zile kadi zilizofanyisha wao nje ya mchezo. Kwa hiyo kucheza pungufu ya watu wawili ni kazi kubwa sana. Hata hii sare, na wapongeza wachezaji wangu waliobaki kiwanjani kwa kuweza kuzuia kupata hii pointi moja.
Mimi niwapongeze kwanza wapinzani wangu kwa sababu wameweza kujua jinsi gani ya kuweza kujilinda hata walivyokuwa pungufu. Tuliweza kusogeza washambuliaji wawili wakae mbele, lakini bado wakawa strong katika sehemu ya ulinzi. Pia vile vile tulikuwa na tension ya kutaka kupata magoli haraka, kitu ambacho nilichowaambia wachezaji wangu watulie, kwa sababu goli itakuja tu tukilitengeneza. Kwa hiyo mipira mingi tuweza kuipata, wametuwini katika ile njama ya kuchelewesha mpira wakimtumia golikipa ambaye mchezaji wa ndani. Wametuwini kwa kweli, kwa sababu wameweza kila wakati tukija na pressure yetu wanatutuliza. Na mpira anachelewa mingi sana, na mimi ajabu yangu kwamba imeongezwa dakika 5 wakati mpira umekaa kama dakika 10 bado hujachezwa, kwa sababu goalkeeper mpaka kaenda uani karudi, lakini bado maamuzi yanakuwa ya mwamuzi mwenyewe. Sisi tunasema hii mechi imekwisha. Imekwisha hii mechi, tumepata point moja, tunashukuru. Tutaenda kujipanga kuhakikisha ikitokea swala kama hili basi tunajipanga nambani kuhakikisha tunapata matokeo mazuri.
Timu ya Mbao FC ya jijini Mwanza imeendelea kuonesha unyonge kabisa kwenye uwanja wake wa nyumbani baada ya kulazimishwa sare ya bao 1-1 na Prisons kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara uliochezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Innocent Alois anayo taarifa zaidi.
Jijini Mwanza, mtanange kati ya wenyeji Mbao FC dhidi ya Tanzania Prisons kutoka kule jijini Mbeya umemalizika na matokeo yakiwa ni bao 1-1. Mbao FC ikishindwa kutumia tena vyema uwanja wake huu wa nyumbani.
Shambulizi zuri sana, Salum Kimenya anaingia kwenye 18, Salum Kimenya anatoa pasi ile Samson!
Datus Peter apiga juu juu huku kumtafuta Yusuf. Haya, Waziri Junior anaingia kwenye box, wanakataa. Penalty. Tanzania Prisons. Haya, Waziri Junior kwenye kamba. Mbao wanasawazisha goli hapa, Waziri Junior.
Baada ya dakika 90 nimejaribu kuwafuata makocha wa timu zote mbili ili kutoa tathmini yao juu ya mtanange huu.
Mechi ilikuwa kwa kweli ilikuwa ngumu na ngumu kweli kweli ukiangalia. Japo mpira tumemiliki dakika 90 zote, lakini utulivu wa kukosa nafasi umetuharibu mpaka tukapata goli kwa njia ya penalti. Tunakilishwa na timu inatoka mpaka inafika kwenye 18 watu wanakosa magoli. Kwa hivyo bado mentality ya wachezaji bado iko chini.
Lakini hali ilikuwa tofauti kwa kocha wa Tanzania Prisons Adolf Richard, ambaye yeye alikataa kuongea na vyombo vya habari.
Hapa tunazungumza nini ili iwe nini?
Badala yake katibu wa timu ya Tanzania Prisons na mwenyekiti wa Mbao FC wao wamepata nafasi ya kuzungumzia mwenendo wa timu zao katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ukiangalia kwamba yule ni mwalimu anaandaa timu kwa muda mrefu, anatumia nguvu nyingi kuandaa timu, lakini ukiangalia kwamba unadhulumiwa kwa dakika zile, yeye naye ni binadamu, inafika muda hata kuongea anashindwa. Kwa nadhani pia kwa yeye ni tension kubwa ambayo imemtokea. Ukiangalia kwamba sisi kila timu inatukamia, ndio maana hata zingine alafu zingine zinatumika ambazo sio za kweli, sio za kimchezo.
Sema kwamba kuna mapungufu madogo ambayo nadhani tutayafanyia kazi tunakoelekea, lakini na imani kabisa kuna timu nzuri, tunajua tuna mapungufu sehemu gani, nadhani dirisha dogo tutayafanyia kazi, lakini timu yetu inacheza mpira.
Mbao FC anafikisha jumla ya alama 8 wakati Tanzania Prisons akiendelea kufanya vizuri katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kufikisha jumla ya alama 12. Kutoka hapa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.
Wachezaji wa timu ya Biashara United Mara wamesema kwa sasa hali ni shwari kabisa katika kambi ya timu yao baada ya mgodi wa Barrick North Mara kutoa mishahara kwao na benchi la ufundi, huku wakiahidi kufanya vizuri katika mechi mbili wanazokwenda kucheza jijini Dar es Salaam. Agostino Mgende kutoka huko anayo taarifa zaidi.
Ni katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume hapa mjini Musoma ambapo nimefika katika uwanja huu na kuona timu ya Biashara United wakiendelea na mazoezi ikiwa ni maandalizi ya mwisho kuelekea kule jijini Dar es Salaam katika michezo miwili kati ya timu ya Azam FC pamoja na timu ya KMC.
Kidogo saizi kuna touch ya win katika timu yetu. Kwa hiyo tunaamini hata katika michezo ambayo tunaenda kucheza huko Dar tutatoka na matokeo mazuri sana. Tunashukuru Mungu kwa ofisi yetu kwa kutupambania. At least saizi wachezaji kidogo yani wana morali kutokana na pesa kidogo imepatikana. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hilo. Tuna imani tutaendelea kufanya kazi nzuri.
Kikubwa sisi tunachokwenda kufocus ni kutafuta matokeo, kwa sababu ligi kama jinsi unavyoiona ni ngumu, kwa hiyo inahitaji jitihada za binafsi. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba tuko pamoja na wachezaji, tunashukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi matatizo kwenye timu kidogo yamepungua, wachezaji wana morali. Kwa hiyo na imani kwamba watu wataenda kufanya kazi.
Nyuma hali yetu ilikuwa haikuwa nzuri, lakini kwa sasa kidogo hali yetu iko salama sasa hizi kidogo upepo umekaa upande wetu. Mimi nafikiri mechi tunazoenda kucheza kati ya KMC na Azam tunaweza kupata matokeo.
Ni kauli za wachezaji wa timu ya Biashara United Mara ambao wanasema kwa sasa at least mambo shwari ndani ya klabu yao na mechi mbili ambazo wanakwenda jijini Dar es Salaam watafanya vizuri. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Katika hatua nyingine, mashabiki na wadau wa soka mkoani Mara wameupongeza mgodi wa Barrick North Mara kwa kuamua kuidhamini timu ya Biashara United ya Mara na kusema kwa kufanya hivyo wananchi wa mkoa huo wanaona thamani ya kuwepo kwa mgodi huo mkoani humo, kwani michezo imekuwa ni sehemu ya kuleta umoja katika jamii.
Ni kushukuru kwa Barrick kukubali kulipa mishahara wachezaji wetu ambao tangu mwezi wa 8 walikuwa hawajapata mshahara, lakini pia walikuwa wanajituma na tumepata pointi 8 na tuko wa 14. Ila anachokijua kwa sababu sasa hivi sasa tatizo la mishahara litakuwepo kwa mwaka mzima. Timu yetu tutamaliza ligi tukiwa kati ya namba 5 mpaka namba 10. Mwaka huu hatutakuwa na mambo ya kusuasua kwa sababu sasa vijana wana mori ya kutosha.
Ukiangalia msimu uliopita timu nyingi zilishindwa kutokana na kutokuwa na ule udhamini wa uhakika. Kwa hiyo hiyo pia iliendelea kushusha morali ya wachezaji kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ilifikia hatua mpaka wachezaji wakawa wanajitolea wao kama wao. Lakini tunashukuru kwa kampuni ya Barrick kwa kuweza kuidhamini timu yetu ya Biashara United Mara.
Kuna muda inabidi tukubali kwamba Wachezaji wako hapa kama ni wafanyakazi wa kampuni nyingine yoyote, nao wana familia, nao wanahitaji kupata kipato ili familia zao ziende. Kwa hiyo kipindi kama hicho wanapokuwa kwamba wanacheza huku mishahara imeingia, nao wanakuwa morali imeongezeka zaidi. Lakini tunawashukuru wachezaji wetu kwa kipindi chote kigumu walituvumilia, walivumilia timu wakaweza kucheza kwa moyo mmoja, ingawa tulianza polepole vibaya.
Tatizo sana kubwa ilikuwa ni mishahara, lakini wachezaji wetu walituvumilia sana kutokana na hiki kipindi kigumu tulichokuwa nacho. Baada ya kusema hivyo, mimi nadhani washukuru sana viongozi kwa kazi ngumu walioifanya na wachezaji wetu waendelee kufanya kazi nzuri.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na mara baada hapo tarejea tena kwa ajili ya kuendelea na makala haya ya Mshikemshike Viwanjani. Karibu tena, tuendelee na makala haya ya Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Omary Katanga na tuangalie taarifa kuhusiana na kliniki ya kutafuta vipaji iliyokuwa inafanyika katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam imefikia tamati hii leo baada ya kufanyika kwa siku tatu na kuwa na mafanikio makubwa kutokana na kupatikana vijana wanne wenye vipaji vya soka ambao watapata fursa ya kwenda kucheza soka huko Ulaya. Masudi Lihenyo kwa mara nyingine tena na taarifa zaidi.
Kliniki ya utafutaji wa vipaji wa vijana ambayo imedumu kwa siku tatu toka juzi, jana na leo imekamilika kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kwa mafanikio makubwa baada ya waandaaji wa kliniki hii kupata vijana wanne ambao watapata fursa ya kwenda nje ya nchi kufanyiwa majaribio kama waliofanyiwa hapa ili waweze kuendelezwa vipaji vyao. Mkurugenzi wa Rain Sports Alex Mofao anaelezea namna gani ambavyo wamekuwa wakitafuta vipaji hivi vya vijana ambao wamepatikana hii leo.
I thought this was going to be easier for me to make a choice of who is the best player or who are the best players.
Haikuwa rahisi kwangu kuchagua nani ni mchezaji mzuri.
But I have pain in my heart right now because I have a list of players, but I cannot take everybody, even if I want to take everybody.
Inaniuma kwenye moyo wangu kwa sababu nina orodha ya wachezaji wengi, lakini siwezi kuchukua kila mmoja. Zimekuwa siku zangu tatu nzuri hapa Tanzania. Siku zote nilizokuwa Tanzania zilikuwa nzuri.
So this has been the best 3 days of my Tanzanian life since I started coming.
Uwezo wenu ulikuwa mkubwa, wote mliokuwepo hapa mna uwezo mkubwa.
Mafanikio nadhani yameonekana kwa sababu lengo lilikuwa ni kuangalia vipaji, talent, na vipaji mwisho wa siku vipaji vimeonekana leo, wachezaji wanne wamepatikana. Kwa hiyo mimi nasema huo ni mwendelezo tu wa Cambiaso Sports Center.
Dhamira ya kliniki hii ya siku tatu ni kutafuta vipaji vya vijana, na hapa vijana waliochaguliwa hii siku ya leo wanaelezea furaha yao ya kuchaguliwa, na miongoni mwa vijana hao ni Tepsi Evans, Samuel Jackson, Nasur Hamud na Abdul Satal Kapirima. Wanaelezea namna gani ambavyo wamejisikia baada ya kuchaguliwa katika kliniki hii ya siku tatu.
Najisikia vizuri kwa sababu vijana tupo wengi, talenti zipo nyingi, lakini leo siku ya mwisho tumepatikana wanne na mimi nikiwemo, ni swala la kumshukuru Mungu.
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulikuwepo wengi na tumepata bahati ya wachache kwenda katika hiyo majaribio. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu kwanza, ameweza kunijalia nimeweza kupata nafasi hii, na kikubwa ni kupambana kwangu. Nimekuja toka juzi napambana, namshukuru Mungu nimeweza kupata nafasi hii hapa.
Ni furaha ambayo siwezi kuielezea kwa sababu wachezaji tulikuwa wengi na kuna talent ya kila aina.
Shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania TBF limesema mashindano ya kanda ya tano Afrika yaliyofanyika hapa nchini yametoa funzo kubwa sana kwao kwa upande wa maandalizi pamoja na maendeleo ya mchezo huo hapa nchini. Rais wa TBF Phares Magesa amesema hayo wakati akitoa tathmini ya michuano hiyo iliyoshirikisha mataifa 11 kutoka Afrika ambayo yalikuwa hapa nchini yakishindana kwenye mashindano hayo yaliyofanyika uwanja wa ndani wa taifa maarufu kama Indo.
Jumuiya ya wanakikapu yote imeona mashindano yalivyokuwa na ushindani, ambapo timu ya APR, timu ya Patriot kutoka Rwanda ndio wameibuka kuwa ni mabingwa na timu iliyofuatia ilikuwa ni timu ya City Oilers kutoka Uganda ambao ndio wamekuwa ni washindi wa pili. Washindi wa tatu walikuwa ni JKT ya Tanzania. Kwa hiyo hayo yote ni mafanikio makubwa na wenzetu JKT kwa upande wa wanaume, kwa sababu mashindano haya yana wanaume na wanawake. Haya yanazungumzia Basketball Africa League qualifiers ni ya wanaume. Sasa timu yetu ya JKT tuna matumaini makubwa kwamba nayo itapata nafasi ya qualify kwa maana ya kuendelea katika raundi ya pili ya mashindano haya, ambapo raundi ya pili itahusisha timu 8 katika makundi mawili. Kwa jumla tutakuwa na timu 16. Hizi timu 16 sasa zitakuwa zinatafuta timu 6 ambazo ndio zitaqualify kwenda kuungana na timu zingine 6 kucheza ligi ya Afrika inayoitwa Basketball Africa League yenyewe, ambayo ndio inadhaminiwa na NBA, Au kwa jina lingine inaitwa NBA Africa League.
Timu ya soka ya Mbuni FC ya Arusha inayoshiriki ligi daraja la pili imekabidhiwa vifaa vya michezo zikiwemo jezi kutoka kwa moja ya benki hapa nchini kama sehemu ya kuipa hamasa timu hiyo ili ifanye vizuri katika ligi hiyo. Ramadhani Mvungi, mwanahabari wetu, alikuwepo katika zoezi hilo na hii hapa ni taarifa yake.
Mbuni FC ambayo ni timu pekee inayowakilisha mkoa wa Arusha katika ligi daraja la pili imeonekana kufanya vyema katika michezo yake, hususan ile ya kujipima ubavu, hatua ambayo imesababisha kuwavutia wadau wa soka mkoani hapa.
Tumejipanga kuwakilisha mkoa wetu wa Arusha vizuri, vijana wana hali, vitu hivi vitaongezea nguvu.
Tunaomba endelee hivyo hivyo kutusapoti kwa sababu ili kuinua mikoa, kuinua michezo katika mkoa wetu wa Arusha. Pia napenda kuwashukuru sana sana na sana, sio kwa sisi tu, hata kwa timu zingine ambazo zinaonyesha ushirikiano katika mkoa wa Arusha.
Kwa tunashukuru sana kwa kutambua dhima na maana ya michezo. Jeshi pamoja na majukumu yake ya msingi, lakini pia michezo imekuwa ni tuseme integral, ni sehemu muhimu sana katika kuwezesha afya za wapiganaji.
Sisi tunajumuika na serikali kwenye hizo juhudi zote kwa sababu tunafahamu mazoezi ni afya na inachangia afya za wananchi, lakini pia utimamu wa akili. Kwa hiyo sisi kama benki ya NMB leo tuko pamoja na nyie kuweza kukabidhi vifaa hivi, tukiamini kabisa kwamba hivi vifaa vitatumika vizuri kuiboresha timu ya jeshi.
Mbuni FC itacheza mchezo wake wa kwanza wa ligi daraja la pili msimu huu siku ya Novemba 2 kuikabili Villa Squad, mchezo utakaochezwa kwenye dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Ramadhan Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Wakati huo huo, timu ya usalama ya mkoani Manyara ambayo nayo inashiriki ligi daraja la pili imeanza kujifua kuelekea mchezo wao wa kwanza wa ligi watakaocheza dhidi ya Toto Africans jijini Mwanza. Taarifa zaidi hii hapa na Helen Kawiche.
Azam Sports imezungumza na kocha wa timu ya usalama Rashid Chama juu ya maandalizi kuelekea mchezo wao dhidi ya timu ya Toto Africa ya jijini Mwanza, huku wachezaji wakieleza changamoto zinazoikabili timu.
Cha msingi ninachokifanya hapa ni kutaka kufanya muunganiko wachezaji wa zamani na wageni, ili tuanze kwamba tujue tunaanza vipi katika mechi yetu ya kwanza na Toto Africa ya kutoka Mwanza. Kwa hiyo ninachoomba labda kwa wapenzi ni kuisupport timu, kwa sababu timu peke yake kama peke yake haiwezi kwenda, kwa sababu tunahitaji tupate nguvu kutoka kwa mkuu wa mkoa na wabunge wetu vile vile waje watutembelee waone ni matatizo gani, kwa sababu tunakabiliwa na mechi lakini bado vifaa watu hawana.
Ni mchezo wa soka ni mchezo ambao unaambatana na matukio mbalimbali ya kufurahisha na kuhuzunisha pia. Lakini kwa upande wa beki wa kulia wa Yanga Juma Abdul, yeye alikutana na mkasa wa kupigwa na ubapa wa panga kwenye mchezo wa mchangani huko Mwananyamala. Tukio hili limetokea kipindi hicho anasoma Makongo, ambapo alienda kucheza ndondo Mwananyamala. Jerison Tegete akafunga bao la dharau lililowakera pia mashabiki wa timu pinzani ambao walikuwa uwanjani hapo. Hebu angalia hii.
Katika maisha yangu bwana, hiyo mechi Mwananyamala tuwacheza timu na Zengo na Mwananyamala Kisiwani. Baba, nilipigwa panga katika, nilipigwa panga.
Mapanga mapanga.
Sasa yule jamaa sijajua lile panga alinipiga, alinipiga panga pa.
Subiri. Yaani mapanga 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 hayo kwa sababu gani? Yaani nini kilitokea?
Ilitokea ile mechi ilikuwa finali. Wale jamaa tuliwazidi kila kitu. Alafu mbaya zaidi walichokeleka wale jamaa Jerison Tegete waliwafunga goli la dharau. Waliwapiga chenga beki wa kwanza, alipiga chenga wa goli beki wa pili, alimpiga kuja goli kipa kama anapiga.
Mko Yanga?
Sio tuko Yanga, tuko shuleni Makongo.
Ah, Yanga bado.
Yanga bado. Kipa anakuja kama ana press afu akauacha mpira golini. Alafu akawa anawasubiria wale, basi kabla hajafunga jeli wauni waliingia. Mwanangu wewe anaita masiala, wauni waliingia.
Analeta masiara.
Basi katika ile kuingia, pigwa mwanangu panga la hapa babako, naambiwa nilikuwa natembea hivi.
Umepigwa wewe?
Bahati nzuri mimi nilikuwa sijui.
Kakupiga ubapa au kapiga hivi?
Sasa unajua katika ile kimbia ujue kwa nikapaga.
Ah, ubapa huo ukapagawa.
Alafu uzuri sasa mbaya zaidi mbeleni kwangu.
Umetiwa maji. Unasikia pa!
Basi mbele yangu uzuri walikuwa wale maskari ndio walichonisaidia mimi kunichukua kuniingiza kwenye defender.
Pole sana Juma Abduli kwa mkasa huu ambao umekukuta. Basi mtazamaji, mpaka kufikia hapa tunafikia mwisho kabisa makala haya ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa muda wote umekuwa nami Omary Katanga, hadi wakati mwingine, usiku mwema.